Vita viwe vikali, you are my soldier. Wanipeleleze moyoni, you are my namba moja.
Ni matumaini yangu popote msikiliza upo salama kabisa. Karibu tena kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment, kutoka Papa Masifa kutoka Uingereza. Na niliweza kuambia kwamba kuna siku nitakuja kuongea na ndugu Saint Stephanie kuhusu kazi yake hii na enjoy kwa ile ambayo tuliongea, na leo nitajaribu kumpigia simu niweze kupiga naye story kuhusu wimbo wake huo ambao aliutoa, analipi la kutuambia. Na mpigia ndugu Saint Stephanie simu tuweze kumsikia. Akipokea simu tutakwenda kuongea naye na tutakwenda kumuuliza kuhusu wimbo wake huu mpya ambao sasa hivi unafanya vizuri. Habari zako ndugu Saint Stephanie, unaongea na Masifa Entertainment kutoka hapa Uingereza. Tunataka tupige nawe story. Unaendelea kuenjoy?
Kama tulivyoimba na enjoy, ndo watu tunaendelea kuenjoy.
Na enjoy kabisa, naona na enjoy na ukaamua kutuachia na enjoy siku ya mwaka mpya. Kitu gani kilikufanya wewe uachie wimbo ule wa na enjoy siku ya mwaka mpya? Tuanzie hapo.
Naweza nikasema ni vile tu program ilikaa vile ya tukaa tumeona ni vyema
Ndiyo. Ndiyo.
tuachie ile ile siku, sababu ndo siku ambayo wimbo yenyewe imepatikana pia.
Ndiyo. Okay. Okay. So okay, nafikiri niliweza kuangalia kufanya uchambuzi, lakini nakuja hapa kwa sababu niliahidi mashabiki wetu kuwa tutakuwa na maswali ambayo tutakwenda kukuuliza na utapatia majibu. Tumeongelea kuhusu wimbo na enjoy. Kwanza ongera kwa wimbo mzuri na enjoy. Ni wimbo mzuri sana. Je, the way ulikuwa unategemea wimbo wako wa na enjoy na jinsi mapokezi ya watu wamepokea, ni the way ulikuwa unafikiria watu wataipokea?
Oh, mi mara nyingi waga sipangilii namna ambavyo wimbo wangu utakuwa, lakini waga tunatanguliza tu Mungu mbele ili kwamba kile ambacho yeye atatupangia tunapokea hicho hicho.
Ndio.
Yes.
Lakini unaona mapokezi ya wimbo wako ni mzuri au?
Yeah, mapokezi ni mazuri na ndo moja kati ya vitu ambavyo naendelea kushukuru kabisa. Support ambayo watu wanatupa tunaiona kabisa. Nzuri.
Okay. Tuongee yale ambayo tuliyaongelea mule kwenye uchambuzi. Nafikiri ulipata nafasi ya kusikia. Tuliongea kitu cha kwanza napenda nijue ni tumekuona kwenye video. Nimependa sana video ya na enjoy, ni wimbo mzuri. Unajua mara nyingi mimi niliwahi kuongea kwanza na watu, kuna watu wako kwenu waliwahi kuniambia kwamba wewe ni mmoja kati ya waimbaji ambao ni wazuri sana kwa uandishi. Wewe unaandika nyimbo zako na kuna nyimbo nyingi unaziandika. Kwanza tuseme, napenda nijue ni kweli nyimbo zako wewe ndio unaziandika au kuna watu wanakuandikia?
Nyimbo tunaandika wenyewe.
Ndio.
Sisi kuandika ni kazi yetu. Sisi tunaandika makwayani wapi wapi.
Ndio. Na ni kweli niliwahi kusikia hivyo na ndio maana nimetaka tukusie, lakini kikubwa nataka nijue tumekuona kwenye, kulikuwa na tatizo gani ikakufanya wewe uonekane like all full video umevaa miwani kuanzia mwanzo.
So
Nimeona yani sehemu kidogo sana ndio umevua, lakini sio sana. Kulikuwa na tatizo?
no, hakunaga tatizo yoyote, ni vile tu mimi napenda miwani. Ni moja kati ya vitu ambavyo napendelea kuvaa na nikivivaa najisikia niko poa kabisa.
Ndio. Okay. Sasa hii nyingine, swali nyingine kuhusu hii sini ya nani ya sister wetu dada Alice Mwamini ya viatu kuonekana, ilikuwaje? Sijui kama mmeona au mlikuwa hamjaiona.
Oh, issue ya viatu labda hiyo director anaweza akaijibu poa, sababu labda ingekuwa mbaya kwake angevipunguza kule kwenye editing, lakini mpaka aviweke Yawezekana kuna moja mbili tatu alifikiria kuhusu hiyo, so hiyo labda yeye ndo anaweza.
Lakini ndugu, nataka nijue kwa sababu wakati mnafanya shooting nafikiri vili happen wewe ulikuwepo. Je, mliviona wakati mnafanya shooting na mkasema okay viende hivyo, au hamkuviona hata kama wakati mnafanya shooting?
Yes, tuliviona. Ukiona tulikuwepo sote pale. Ukiona behind the scene ya ile wimbo tulikuwa watu wengi zaidi ya 30. So kiatu hakiwezi kikakaa pale alafu watu wasikione.
Unajua lakini tuongee kiuwazi the way kimeonekana, na wewe kama mwimbaji unahisi kwa sababu director maybe mimi nitaongea na director naye hawezi kuniambia sababu ya kile kiatu kuonekana na ilikuweje hadi akakiacha kionekane vile. Na nishukuru kwa muda wako, lakini kwa kumalizia, sisi mashabiki wa ndugu Saint Stephanie na muziki wake tulitegemea sana kuona video ya wimbo wa Sura Si Roho, lakini tumekuja kuona video au wimbo wa Na Enjoy. Sijui ni kwa sababu gani imekuwa hivyo.
Mimi ambacho naweza nikazungumza kuhusu hilo ni kwamba tunaimba sana. Watu tuna rekodi takriban kila Jumamosi, lakini kupokea pesa hatupokei kila Jumamosi.
Ndiyo.
Lakini pia na Enjoy ndo ilianza.
Ndiyo.
Yaani kwenye utunzi huku tulianzaga kurekodi na Enjoy mbele ya Sura Si Roho. Lakini kwa kusubiri sasa kushuti kulingana na program za director, tukaona tusiwe sana kimya, tukaachia Sura Si Roho.
Okay.
Yeah.
Kwa kumalizia, hizi ni za ndani, sina uhakika, lakini nataka wewe ututhibitishie kwa mashabiki wa Masifa Entertainment. Kuna watu wanasema hivi, Sura Si Roho wala si wimbo wa ndugu Saint Stephanie, ni kuna watu kutoka Nyarugusu pale kambini ndo waliuimba, na ndo maana hata video hawawezi wakaitoa kwa sababu sio wimbo wake. Yeye aliposti na imeonekana ni watu wenye, na ndo watu huwa wanamtungia kazi zake nyingi, na ndo wenye zile sauti. Una lipi la kutuambia kuhusu hilo? Na sijui kama umeshasikia kuhusu hilo, lakini
Mimi hilo nimesikia kwanza hapo kwako na nasikia tu kwenye maredio hivyo.
Ndio.
Mimi ukisikiliza Salama, ukisikia My Love, ukisikiliza na Enjoy, ukisikiliza hata hiyo unayosema Sura Si Roho, itakuambia jambo hata mimi sipo, wewe unaweza ukalijibu hilo. Yeah. Nyimbo zangu mimi sio nyimbo ambazo unaweza ukafananisha na nyimbo za fulani, si sana.
Ndio.
So ni watu, kila mtu ana mdomo wake na anautumia vile anavyotaka. So haina ukweli wowote.
Okay, na umegusia kuhusu Salama. Wimbo huu wa na Enjoy ukisikiliza vizuri, kuna ukiusikiliza una like ile mziki jinsi unalia unafanana kama na wimbo wa Salama. Hiyo nitaka nikuulize, ni kweli mimi nimesikia hivyo, unafanana? Ukiusikiliza unaona kama ukisikia kwa haraka haraka unaweza ukafikiri labda ni kwa ule kwa mwanzo mwanzo unasikia jinsi ngoma zinalia unaona kama ni unafanana kama wa Salama. Ni kwa nini ngoma zako, ngoma zenu au zako zinakuwa zikifanana fanana hivyo?
Ya ndo kwanza tumetaka, ndo tunataka si pale tunajiandaa kuanza kutoa nyimbo ili kupata kitu tofauti, tulijiandaa na aina ya mziki wetu ambao tutakuwa tunafanya.
Okay.
So inapokuwa vile bimana inatembelea kwenye misingi ambayo si tuliiweka before.
Ndiyo. Okay.
Yeah.
Okay, nikupatie nafasi ndugu kuongea kuhusu wimbo wako mpya, kuambia mashabiki ambao wanakusikiliza kupitia Masifa Entertainment tafadhali.
Mimi ni seme tu kwa ndugu zetu na wapendwa zetu katika Kristo, tunashukuru sapoti yao tunaiona, kile wanachotusaidia tunakiona. Tuseme tu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na Ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nao siku zote za maisha yao, huku Mungu akiwapa mahitaji ya mioyo yao. Hivyo.
Amina sana. Nashukuru sana kwa muda wako ndugu Saint Stephanie.